Bro. Vipi bwana? Angalia huu mchongo ndugu yangu. Huu ni wa Kilimall bwana.
Wewe bado wachukua vitu online.
Hawa watakuibia hawa. Ukichukua huko huko unaibiwa. Unajua kuna mtu aliibiwa huko.
Haki huyu demu ananipenda. Amenitumia emoji tatu za nguvu za moto.
Moto wa makaa ama moto wa gesi?
Hebu ona, ona hii.
Bwana eh. We ni mshamba bwana. Unajua hizi ni message za broadcast. Angalia ametumia watu 17. Alafu na chichoche una mke. Eh?
Nijua tu wivu, wivu tu. Hebu leta simu yangu.
Wacha bwana, sikiza.
Anakwambiaje?
No, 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 no.
Niache bwana. Ah. Tatizo gani la wewe bwana vipi?
Mbona una furaha sana? Kwani umeambiwaje na yule msichana? Naona unafurahi kweli.
Huyu rafiki yangu bwana. Yaani mimi namwambia hapendwi. Huyu msichana wake anamchesea. Yaani amemtumia emoji. Lakini hii emoji yaani ya watu wote. Ametumia watu 17. Alafu anasema eti amemtumia emoji ya moto.
Hey homeboy. Kwani kumeendaje jameni? Mbona umekasirika hivyo?
Sule demu amenitumia emoji nikafikiri amenitia moyo. Kumbe ametumia watu 17. Nikafikiri mimi peke yangu tu. Lakini tena huyu sijui kama anataka kutumiwa na yeye anachukua simu yangu anaanza kukimbia nayo hapa. Tunafukuzana kama watoto kwa sababu ya simu anataka kudelete ile emoji. Kwani inamhusu?
Hey, homeboy. Karibu katika dunia ya heartbreak. Ah, hapa hakuna warrant.
Si umpe simu yake basi, mwache kufukuzana. Haina haja. Hebu twende rafiki. Patie simu yake basi.
Afadhali umemwambia wewe, labda atasikia atabehave kama mtu mzima.
Aya, sawa pamoja.
Umesikia, nipe simu yangu.
Homeboy. Kutoroka kwangu na simu sio heti na kuchukia. Sio heti namtaka yule demo wako. Ila nataka kukusaidia wewe.
Sasa msaidia kwa lipi ama ni umbea tu? Umemtangazia yule, sasa umefaidika na nini? Kama si umbea tu unataka kutangaza sifa zangu zote mtaani. Mimi ndio wa kwanza kutumiwa emojis.
Usilolijua ni kama usiku wa giza. Tangu mwanzo nilikueleza kwamba huyu demu hakupendi, hakutaki, anakutumia tu. Lakini wewe unang'ang'ania. Unafikiri mapenzi ni kuforce?
Si marafiki wote wanakujali, wengine ni marafiki tu. Ndio maana wakimbia mtaani ili watu wakikuuliza useme nimetumiwa emojis za watu waliotumiwa 17.
Sikiliza ndugu yangu, shika tu simu yangu.
Tafadhali.
Mimi nimekuacha, nenda kahangaike. Utakuja tena ya pili kuomba mshauri kwangu mimi.
Rafiki ni anayekufaa wakati wa dhiki, si wakati anafurahi matatizo yako. Sasa wewe ni rafiki yangu, lakini kwa matatizo yangu unafurahi. Kwa nini unafurahia matatizo ya mwenzako?
Ni mara ngapi nimekuambia, nimekueleza kwamba yule dem hakupendi, mpaka nikakupa mfano, nikakupa wanaume ambao ako nao. Haya, angalia kama saa hii emoji ametumia watu 17, wewe ni 17.
Sema umempenda, na kwa sababu umempenda wataka ubaki naye. Na acha nikwambie, naenda kuiweka kwa wallpaper. Very good.
Hii dunia kuna washamba wa mapenzi. Yaani emoji peke yake. Sidhani kama hata siku moja amewahi mkaribia yule mwanamke, lakini sawa. Fanyeje? Haya, endelea na mambo yako, mimi hata yanihusu hata hii.
Sometimes unajua hawa wasichana wanakupelekesha mbio. Sasa kama huyu nilikuwa nakuonyesha hapa. Unajua anavunja moyo sana. Mambo anayofanya ni tofauti na yeye vile alivyo. Sasa sielewi wanataka nini haswa, tuwafanyie nini yani.
Vile nilivyosema hapo awali, dunia ukiipeleka ilivyo, basi utafaidi mengi. Mfano, ukija kwangu upate kwamba nala omena kila siku, ukilalamika nitaona kwamba umekuwa mzigo kwangu. Ni sawasawa tu na dunia. Dunia ukijua ni nini inataka, ukiiba basi utakuwa kuna amani.
Ah, nalo hilo jambo. Maana mambo yanayofanyika ni mengi ya kinyume. Yaani watu hawataki kusikia la mkuu wala la mteka maji msikitini.
Eh, ajiwa na oh boy.
Kisha kucha.
Hey, oh boy.
Mwambie.
Poa sana. Bari ya ajiwa.
Mrembo wa kijiji.
Niambie.
Poa.
Na huyu vipi?
Karibu sana kwenye kijiwe.
Mnafanya nini hapa jamani? Mbona mmekaa tu mmetulia?
Tunashauriana kidogo kidogo, si unajua maisha yetu haya baba ya kupambana.
Hey, lakini nyinyi mnanichekeshaga bwana. Mnaacha ukimbi sana kule.
Ah, bana. Unajua mambo mengine,
Oh boy.
Mambo ya vijana haya. Ah.
mpaka yafulie shati. Kwa sababu saa zingine mambo yanakuzidi bwana.
Eh, bwana. Sasa mimi nimeona hapa nikaona wacha niwasalimie. Mimi naenda hivi zangu.
Ameng'ara sana.
Eh, naenda kwa boyfriend yangu.
Boyfriend
Yes, kwa nini?
Boyfriend?
Ah, mbona mwashangaa sasa?
na sisi
Ah, nyinyi mkwe. For real life, nyinyi hamwezi kuwa boyfriend. Nyinyi ni mabeshte.
Sasa kwani unatuonaje sasa?
Nyinyi mabeshte bwana, hamwezi.
Angalia bana, Feli ni nini?
Ah, mna kitu. Kweli.
ndio nimekuambia hawa wasichana hata wanunulie dunia nzima hakuna lolote. Angalia sasa mambo gani? Miaka yote tunakaa naye hapa, kumbe ako na boyfriend mahali.
Imagine. Mfano na yule wako sasa. Wako hivyo sasa. Hivyo ndivyo walivyo.
Nilijua tu lazima utafikia hapo.
We mbishi, sikiza nikwambie. Nilivyokuwa nakwambia kwamba dunia ndivyo ilivyo na utakavyoichukulia ndivyo itakavyokuchukulia wewe. Angalia, Feli tumekaa naye mtaani muda mrefu, anajua tuko single, tunatafuta huku na kule. Angalia tuna heartbreakiwa, yeye bado yuko pale pale, alafu anatuambia kwa real life hatuwezi. Alafu tena
Kwani nikuulize, wewe ulikuwa unamuelewa? Yaani ulikuwa unampenda yani?
Feli ama
Eh, kwani tunaongelea nani mwingine?
mimi yaani hayo mambo niondoe, ndio maana nimejaribu kukuokoa
Sasa kama hayo mambo hauko, mbona una yaani kama kuna uchungu fulani vile amesema ameenda kwa boyfriend. Afadhali mimi niko na mtu hapa hata kama ameni heartbreak, lakini najua niko sawa.
bwana. Wanasema saidia kwenu kabla hujasaidia kwengine. Sasa yeye ametuacha sisi wa kwao, ameenda kwa wengine. Huoni hiyo ni dhuluma
Boss, mimi nishakuona, nishakushtukia kitambo sana. Yaani wewe haueleweki. Feli wamtaka, yule wangu wamtaka, sasa wewe baki ukitaka wote.
bwana? Mimi sikulaumu. Yaani wewe usipochunga utapata ugonjwa wa moyo. Mimi nakuangalia tu. Haya, acha mimi niende nyumbani, nikaende nikatulie, nikale mioyo yangu, nishibe tulie bana. Hii mambo ya dunia.